Habari za saizi mabibi na mabwana. Kwa jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo. Leo nimekaa hapa kwa ajili ya kuweza kukanusha ama kuyapinga na kumwomba huyu bwana yale maneno anayoyazungumza aweze kuyatolea ushahidi na tuseme kilimkuta nini yeye kama yeye mpaka anajaribu kupandikiza uongo na chuki na anazungumza kitu ambacho hana uhakika nacho. Tumezoea kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitaka kupata umaarufu kwa kupitia viongozi wetu wa serikali na vyama. Bwana Kigogo tunamfahamu muda mrefu sana, kwa wale watu ambao tunapenda kutembelea sana kwenye mitandao, na mimi leo hapa nimekaa kwa lengo la kuweza kumjibu yeye na kumkanusha, ndugu zangu waandishi wa habari, yani namkanusha kwamba anayoyasema ni maneno ya uongo na uchochezi na ni maneno ambayo hayana ukweli ndani yake. Kikubwa anapaswa ajitathmini kama Mtanzania kwamba huwa hatuishi kwa mifumo hiyo kwa kuweza kutafuta ugali wetu wa siku, huwa hatutumii mifumo hiyo. Kuna taarifa ambazo zimeweza kutoka hapa kwenye, amezitoa taarifa kwenye mitandao yake ya kijamii, ni taarifa ambazo zina utata ama taarifa ambazo ni chonganishi. Napozungumzia taarifa chonganishi, yani mtu ameongea kwa mihemko yake, ameongea kwa mihemko yake. Kwa hiyo mimi napenda nimkanushe, nimwambie bwana mkubwa, wewe unajiita Kigogo mitandaoni, unapaswa kuomba radhi, radhi tena iliyotimia, sio radhi nusu kipande, leo umeomba kesho unarudia. Kilichoniweka kikubwa ni hichi. Kuna watu wakuu wafuatao, ndugu zangu waandishi wa habari. Amezungumzwa ndugu Sophia Mjema ambaye ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Amezungumzwa bwana Amos Makalla ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye alikuwa Dar es Salaam. Amezungumzwa Daniel Chongolo ambaye ni katibu mkuu Chama cha Mapinduzi Taifa. Ndio watu ambao wameguswa. Kuguswa kwa watu hawa kunapelekea kwenda kumgusa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hilo niseme kwamba nilishasema, unapogusa watu wa Dr. Samia umemgusa rais, na unapomgusa rais umenigusa na mimi na Watanzania wengine kiujumla. Nilizungumzia katika mada zangu zilizopita kuhusu udhaifu na kutoelewa siasa ama uhuru uliopitiliza timu nyingine unakuwa unasumbua sana, ambapo inapelekea watu wengine wanafunguka maneno ambayo hayana maana na hayana tija, bali ni maneno ya kutia chuki kwa wananchi wa Tanzania na chuki kwa wale wanaotuzunguka katika taifa letu na waliokuwa mbali na taifa letu wanaosikia habari mbalimbali, kwa sababu mitandao ya kijamii ni mitandao mipana na inaangaliwa na watu wengi. Unapoangalia na watu wengi, unamjenga nini asiyemjua, asiyejua Tanzania ambayo yuko nje? Unamjenga nini? Na maana unamjengea chuki ya kuwa na chuki na taifa fulani kwa taarifa za uongo, ama kuwa na chuki na kiongozi fulani kwa kuwa na taarifa za uongo. Nilishamwambia ndugu yangu Tundu Lissu katika vipindi vilivyopita kwamba kosa unalolifanya unamwataki Rais Samia pasipokuwa kujua kwamba kile unachokizungumza kinakwenda kuleta athari gani katika jamii. Wengine wanamsikia Rais Samia, wengine hawajawahipo wanamuona labda hawamjui mataifa ya nje, na wengi hawaijui Tanzania. Kwa hiyo unachokizungumza huenda kikatengenezea watu ni dhana ya kweli ama si dhana ya kweli. Kilichoniweka hapa si wewe Tundu Lissu, kilichoniweka hapa ndugu yangu Tundu Lissu, kilichoniweka hapa ni huyu anayejiita Kigogo Media. Kigogo Media.
Kwanza, kwa taarifa ya aliyotoa Mjema siku kadhaa zilizopita zikizungumzia ujio wa ndege mpya ya mizigo nchini, Kigogo aliweza kumkanusha hasa huyu Sophia Mjema huyu. Aliweza kumkanusha kwa kumwambia, kwanza aliandika kwenye huo ukurasa wake, anasema hivi: Sophia Mjema ana uwezo mdogo sana wa kushika nafasi ya uenezi CCM. Mshanielewa? Akaendelea kusema hajui nini maana majukumu yake. Mshanifahamu eh? Hajui nini maana ya majukumu yake. Mimi kwanza nimwambie Kigogo, nimpe CV ndogo sana. Nisikilize ndugu zangu waandishi wa habari. Nampa CV sana ndogo tu, CV ndogo tu ya huyu bwa Bi Sophia Mjema. Sophia Mjema amekuwa mkuu wa wilaya kwa kitambo kirefu sana na ameshika nyadhifa mbalimbali kwa kitambo kirefu sana. Unapozungumza kwamba Sophia Mjema hatoshi kwenye nafasi ya uenezi, kwanza unamkosea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Rais Samia aliona kuwa Sophia Mjema kwa mujibu wa chama anafaa kukaa kwenye hii nafasi. Ameshawahi kuwa mkuu wa wilaya, ameshawahi kuwa mkuu wa mkoa. Anajua ni namna gani alikuwa anaendesha jamii ama mamilioni ya watu kibao. Ndio maana akamuona huyu ni kiongozi ambaye anafaa. Kwa hiyo Kigogo, unapozungumza mambo haya, kwanza unakosea jamii iliyokuzunguka na unawakosea wanachama wa CCM. Mimi hapa nilipo niseme kwamba sawa, kwamba mimi sio mwanachama wa CCM, sina kadi ya CCM, isipokuwa ninachokuambia kwamba unakosea. Mimi Sophia Mjema namfahamu vizuri sana, ni mchapakazi, mzalendo, mpole. Unaweza ukasema kwa Sophia Mjema ni hatoshi ama haenei kwenye nafasi hiyo kwa sababu humjui. Sophia Mjema katengeneza wakuu wa wilaya katika nchi hii ya Tanzania na ambao mpaka hivi sasa tokea kipindi cha JPM mpaka cha Dr. Samia wapo katika wilaya na wanafanya kazi nzuri, wanamwakilisha vyema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Unapozungumza nafasi ya uenezi kwa huyu eti Mjema ataharibu nafasi eti. Jiulize, Mjema ni nani na wewe ni nani? Kwa sababu wewe sijui kama una kitongoji chochote ambacho ulishawahi kukimiliki, japo nyumba 10 tu kama ushawahi kumiliki kuongoza. Nina imani Kigogo hujawaipo hata siku moja. Nimezungumza hivyo kwa sababu hichi kichwa cha habari chako ambacho umekiandika, ukaja tena mbele ukaja ukazungumza maneno yafuatayo. Kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kuandika ujinga kama huu. Huu ni ujinga Kigogo ulioandika. Unapaswa jitathmini na ujipime. Na Watanzania niwaambie, Kigogo si kila anachowaambia kina ukweli, bali analishwa matango pori. Kwa kuwa yeye ni binadamu, hawezi kupatia kila kitu, hawezi kupatia kila kitu. Vitu vingi atavikosea. Kumbuka unamletea taarifa nao sio. Kwa sababu nimeona sehemu moja hapa amesema hivi, ili uamini kwamba huyu Kigogo Media ni mwenda wazimu, sipo kama musiba. Mimi si musiba na siko kwa lengo la kutukana mtu, bali ninachotaka mimi kuepusha chuki ambazo tunajengeana kwenye nafsi zetu. Umezungumza aina ya vitu anavyojishughulisha navyo Mjema vinazidisha maswali sana juu ya uwezo wake kwenye hii nafasi ya uenezi, jinsi alivyoweza kuipata. Umesema hivi, labda ninukuu kauli zako. Aina Ya vitu anavyojishughulisha navyo Mjema vinazidisha maswali sana juu ya uwezo wake kwenye hii nafasi na jinsi alivyoipata. Japokuwa ulichapia kwanza kwenye maandishi nayo una madhaifu, umeandika alivyoipaa, shanifahamu alivyoipata. Tukija katika nafasi nyingine ukasema huenda Mjema hajui majukumu yake ya nafasi yake kama mwenezi CCM, ndio maana anaparamia kila kitu, kuongea na kufanya tamko la chama ili mradi tu aonekane ni mwenezi wa kutoa kauli. Si nimeeleweka? Huenda Mjema hajui majukumu yake, na mnukuu Kigogo jinsi alivyoandika. Angalia kwanza anavyomkosea Mjema. Anasema huenda Mjema hajui majukumu yake, ili kwanza mimi nakupinga. Mjema anajua vyema sana majukumu yake. Ndugu zangu, tumetana usiku huu kwa lengo kuu moja. Nataka nimpashe huyu jamaa apate kujielewa. Mjema anajua vizuri sana majukumu yake kuliko yeye anavyofikiria. Jiulizeni, Mjema kakaa miaka mingapi? Watu wanaomjua Mjema. Mjema amekuwa, kwanza niwaambie tu kitu ambacho mkijui, ni mtu mwenye huruma sana. Kipindi ni kiongozi, haijalishi huyu ni nani, akienda na shida katika ofisi yake alikuwa anamsaidia. Mimi nilishuhudia kwa macho yangu, sio matukio, sio chini ya matatu mpaka manne. Hili moja ndio nitakuhadisia vizuri. Kuna mtoto alikuwa amegongwa na gari. Yule mtoto kipindi hicho sisi tunaenda mitaani kwa ajili ya kufanya habari, ndio tukaja tukapata mkasa, huyo mtoto kagongwa na gari, tukafanya naye interview. Baada ya kufanya naye interview, akamuomba mkuu wake wa wilaya na rais wake. Kwanza alianza rais, akamuomba mkuu wa wilaya, akasema mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, rais. Kipindi kile mkuu wa mkoa Makonda sijui aliiona ama hakuiona. Rais sijui kama kipindi hicho JPM marehemu sijui kama aliona ama hakuiona. Lakini Mjema baada ya kuiona alitumia nafasi ile ile akaenda kununua kila kitu, akamwezesha yule mtoto wa kiume ambaye walikuwa nalala sehemu, niseme walikuwa nalala chini, godoro limeisha, utafikiri ni mithili ya mkate uliotiwa maji baada ya kushikana, mkate wa slesi. Huyu ni mtu mwenye huruma na watu na ni mtu ambaye anafahamu majukumu yake kama kiongozi. Uongozi ama nafasi ya uongozi ni wito. Nilimwambia hata ndugu yangu Tundu Lissu. Kwa unapokuja na hoja zako za kumkanyaga kanyaga na kuweza kumchafua Bwana Kigogo, unafanya makosa makubwa sana. Na ndugu wa Tanzania na kidogo kidogo tu ndugu zangu waandishi wa habari kidogo na mchanganyia tu kidogo kidogo apate kuelewa. Akatoka hapo. Angalia mtu ambaye kidogo kichwa chake kidogo kiko tofauti. Alivyotoka hapo akatafuta sababu nyingine. Akatafuta sababu nyingine. Sababu ipi aliyoitafuta nyingine? Ujue akili za kuambiwa changanya na zako. Katoka kaandika huku tweet ya kwanza, akatweet ya kwanza kwa vile ambavyo aliweza kueleza kuhusu Mjema, ujio wa ndege, sijui nini. Maana Mjema alikuwa anaelezea ujio wa ndege ambaye ameingia hii leo. Yeye akakanyaga. Akakanyaga, akakanyaga, akasema sio Kenya, sio nini na nini, sijui ndege yetu ilifikia hatua ikabeba ng'ombe, sijui ilibeba mbuzi na ng'ombe, sijui kupeleka sio Komoro. Kikubwa kama hela inaingia kwenye taifa, kwani hata ndege ikibeba mbuzi na nini kuna shida gani? Hakuna shida. Akasema Mjema sio kapotosha, sio kweli hivi na hivi hivi na hivi. Unaona? Alafu akasema katika para yake ya mwisho anasemaje? Sisemu mnakuwaje na mwenezi anayepayuka hivi bila kuwa na taarifa sahihi? Mimi nimwambie Mjema ana taarifa sahihi. Yeye anasema hivyo. Ila mimi namwambia yeye Mjema alikuwa na taarifa sahihi, ila yeye hakuwa na taarifa sahihi. Na maana yeye alimpelekea hizo taarifa, ina maana ni mtu ambaye ni mwongo. Ila Mjema alikuwa na taarifa, ila Kigogo hakuwa na taarifa sahihi. Unaona? Kwa sababu yeye Kigogo anasema hivi, CCM mnakuaje na mwenezi anapayuka hivi? CCM ili ifanye maamuzi, au Chadema au ACT ili ifanye maamuzi, lazima Watu wakae, sekretarieti husika ikae, iwe Chadema, iwe Kafu, iwe wapi, ni watu wenye akili timamu. Unaposema Mjema hivi, ina maana wewe unaenda kuwatusi watu ambao hawapaswi kutusiwa. Serikali inapoona huyu anafaa kuteuliwa kukaa hapa, ama chama kinapoona huyu anafaa kuteuliwa na kaa hapa, washamtizama kwa mwendo huu, huyu ana uwezo wa kuendesha hili jambo. Kigogo, mimi najua inawezekana unatumwa kwa ajili ya kumchafua bwana Bi Sophia Mjema. Kwa hiyo mimi niseme kwamba umeshindwa. Cha ajabu, baada ya kuzungumza maneno hayo yote, anakwambia Sophia Mjema ni muongo, hana maarifa, Anakwambia hana maarifa, anasema hana maarifa ya kutosha. Naone kitu kinasema kitu kinachoibua maswali mengi, eti alivyoweza kupata hii nafasi. Wewe nani aliyeibua maswali mengi kuhusu Mjema? Hakuna. Hilo ni wewe. Ila mimi najua huyu kuna kitu anakitengeneza. Lengo kuichafua serikali na pia kukichafua Chama cha Mapinduzi. Mimi hata kama unaiponda Chadema nitakusema. Hata kama unaiponda Chadema ACT nitakusema. Hata kama unaipenda we Kigogo nitakusema. Ila pale ambapo naona hapa kuna tija nzuri ya kuweza kukuambia hapa unapotosha. Katoka hapo, baada ya hivyo katoka hapo, aiti akaja na ishu nyingine kwa sakata la Makalla kuama ni mchongo ambao wametengenezewa ili na Makalla asipate nafasi ya uenezi. Kwani umesikia Rais Samia anataka kuteua tena nafasi ya uenezi kumpa mtu mwingine? Na hata kama kiamua, hayo si maamuzi yake rais kama rais. Nani Makalla alikuambia wewe kama ana nafasi anayetaka nafasi hii? Makalla alikwambia wewe kama anahitaji nafasi hiyo? Au rais alishakwambia bwana nataka nimtoe mtu fulani ndio maana nimefanya hivi na hivi? Alafu ubaya zaidi unakuja unasema hivi. Sikiliza jamani. Tunajulishwa kuwa kuna kikundi ndani ya CCM linalofanya kila iwezekanalo ili Amos Makalla asiwe katibu mwenezi wa CCM. Hizi taarifa kwanza anayekudanganya. Mulisema kipindi cha kati Chongolo anaondoka. Kipindi cha kati hichi mulisema Chongolo baada ya mama kuwa na nafasi fulani, nyinyi kina Kigogo, nyinyi anaondoka. Rais hapangiwi, rais anajua afanye nini. Rais anajua hapa ni sawa, hili hapa si sawa. Kwamba niseme kwamba kitendo cha Makalla kuhamishwa Dar es Salaam yeye amekinasibisha kwa ili mradi aonekane hafai Makalla. Kigogo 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 eti Kigogo Media. Sijui alienda kufanya balance wapi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nashangaa sana. Na ndugu zangu wa Tanzania mnanitazama kupitia mkutano wangu huu, ninashangazwa sana na huyu Kigogo kwa taarifa ambazo anazozisema. Je, Makalla yeye alithibitisha kwa nimehamishwa Dar es Salaam kwa sababu kuna nafasi ya ukatibu? Rais Samia Chongolo kamchoka? Na wakati ukifika kuna utaratibu, kwa sababu kichama si cha mtu mmoja. Lakini sisi hatuna taarifa na wala hatujui, na wewe hujui, bali umebahatisha eti kwamba Amos Makalla anataka kashike nafasi ya nani? Ndio maana hizi fitina zote anafanyiwa. Sikiliza mtu anavyojichanganya, mtu muongo. Msikilize vizuri Kigogo alichokiposti. Sikilizeni vizuri sana, kuweni kwa makini, nifuatilieni, msione kama naongea tu. Huku Mjema kamtaja. Kuweni makini, Mjema hafai kwenye nafasi hiyo. Sikilizeni. Hapo hapo akatoka akaja akasema Amos Makalla anajulishwa, sema anajulishwa yeye kwa Amos Makalla amefanywa figusi yule ahame aende Mwanza ili mradi asipate nafasi ya nini? Anatengenezewa figisu asipate nafasi ya ukatibu, kwa nafasi ya Chongolo. Huku kamzungumzia Mjema, huku Chongolo. Angalia, ndio maana naambia Tanzania tuwe makini sana. Angalia kwa mtu mwenye akili na upeo, yani sawa sawa na mtu ambaye data haishiki. Anazungumza ile anahama anakuja kuzungumza, ndicho anachokifanya hapa. Tunakuja katika para yake ya pili, hapo anapomzungumzia Makalla sasa. Anasema hivi, swala la mahoteli. Tanzania ina mahoteli nchi nzima, hasa Dar es Salaam.
Lakini jiulize, kwa nini mgomo umekwenda kufanyika Mwanza? Mimi niwaulize tu kitu kimoja wa Tanzania. Hapa mgomo uliofanyika wote tulikuwa mashahidi. Wote tumejionea. Na kitendo cha kuhamishwa, maana anataka kuja kunasibisha swala la kuhamishwa Makalla. Kwanza katoka kwa Mjema kaingia kwa Chongolo. Kasema nani hafai? Kasema Mjema hafai. Sasa hivi anakuja kwa nani? Kwa Chongolo. Chongolo kamuingiza na Makalla. Anazungumzia kwa Mwanza, kwa nini kukafanyike mgomo? Kwani Mwanza hakuna mahoteli? Mwanza ni jiji. Mwanza ni jiji. Kila sehemu. Kwa sababu huo mgomo unaosemea, Makalla pale ameingia alikuwa ana hata wiki mbili. Ina maana kama maandalizi yalikuwa shaandaliwa toka kipindi hicho cha nyuma. Ina maana tarehe iliyopangwa wao wenyewe hawakuwa na taarifa kwa siku fulani Makalla atakuwa hapa. Kigogo, hebu kwanza msijaribu kupotosha Watanzania kwa staili hii. Watanzania ni watu ambao wanajitambua, tuko vizuri, sio kama hatujakaa darasani. Angalau ulichokizungumza swala la mahoteli katika Mwanza, Mwanza nako kuna mahoteli na wao wana haki yao ya msingi na hawakujua kama Makalla anakwenda. Angekuwepo ule mkuu wa mkoa ambaye alikuwepo mwanzo, wangeandamana. Sawa? Wakaenda mabango na mabango ofisini kwako. Ila ukija kwenye hoja yako unasema kuwa, ukasemaje kwenye hoja yako unasema kwenda Mwanza. Ukasema Makalla anahusishwa na kuchukua nafasi ya katibu uenezi. Sikiliza hapa. Hapa katoka sema katibu wa CCM. Hapa kaja kusema uenezi. Mwangalieni vizuri kwa unanisikia? Ndani ya nini? Ndani ya Chama cha Mapinduzi, na maana CCM. Anaonekana kuwa tishio la kundi la fulani linalotaka nini? Linalotaka urais, kwa kuwa Makalla ni mfuasi wa Emmanuel Nchimbi ambaye amejizatiti sana kuja kugombea urais, anajiita rais ajaye.